Tofauti mpira ambao walikuwa wanacheza siku zote, lakini na huu tofauti sana.
Ndio, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama. Hiki tulichokipata tumestahili, japo haikuwa pointi tatu. Tumefuata mipango ya mwalimu ndio imetusaidia sisi kufanya hivi.
Muda mwingi tunaona mlikuwa mnajidondosha sana. Hii ilikuwa ni plani yenu kupata alama moja dhidi ya Yanga?
Hapana, sio kujidondosha. Kuumia mtu yote anaweza kuumia. Hata mwamuzi alikuwa anaona tunajidondosha kwa sababu anaamini si timu ndogo, Yanga timu kubwa. Lakini matukio yaliyotokea uwanjani ni sehemu yoyote anaweza kutokea mtu kuumia na kukaa chini. Sio kwamba tulikuwa tunajidondosha au vipi, hatuja train hivyo sisi mazoezini.
Hizo mechi za nyuma kidogo tulikuwa tunaona pia gwaride kama ilikuwa imepungua, lakini sasa hivi tumeona mmeanza na Yanga.
Ndio.
Mnaenda kucheza na Namungo. Vipi, mnawapa salamu gani?
Tunaenda kucheza na Kagera kwanza. Alafu mpira haujaanzia kwa hapa kwa Yanga. Tumeshinda mechi tatu tukapoteza bahati mbaya Songea. Hapa tumekuja kupata pointi moja. Kwa hiyo mpira wa gwaride umerudi upo, haujaanzia hapa.
Haujaanzia hapa.
Ya, umesharudi. Ndio.
Umepanda nafasi moja leo. Umepanda nafasi moja leo.
Ndio.
Baada ya kupata sare hivi.
Hatujakata tamaa. Tunahitaji kupanda zaidi ya hapa. Bado tunahitaji kucheza ligi. Hatujakata tamaa.
Ndio, nadhani kweli timu zenu nyinyi ambazo kama zinaitwa ni dhaifu kweli kama wewe namna ambavyo umeitathmini ligi?
Hapana, sio dhaifu. Udhaifu kivipi?
Yaani afisa habari wa Simba alisema kwamba msimu huu timu nyingi ni dhaifu, ndio maana kutoka nafasi ya 4 mpaka chini huku mtu yote anaweza kushuka daraja.
Mimi nadhani ugumu tu wa ratiba ndio unafanya labda yeye aone hivyo. Ligi yetu timu ziko kwenye hali tofauti. Kwa mfano kama sisi tunacheza mechi baada ya siku tatu tunacheza labda Mbeya, baada ya siku tatu tunatakiwa tucheze Songea. Mnaweza kusafiri ndani ya masaa 10. Kwa hiyo mkifika tu mnafanya animation tu kwa siku moja mnaingia kwenye game. Unawakuta kwenye uchovu, uchovu kabla hujaisha mna mechi nyingine da na Yanga. Kuna siku 4 tu, kwa hiyo mnatumia siku 2 njiani. Mkifika animation siku moja mnaingia uwanjani. Inatukuta tumechoka, sio udhaifu, ni ratiba tu imekuwa ngumu safari hii.
Mwalimu aliwaambia nini kuhusiana na Mayele? Tunaona mlikuwa mmemtaka sana kwa
Kwanza Mayele hajakabidhiwa mtu kama ulivyoona. Akiingia kwenye nafasi ya huyu anakabwa, akiingia huku anakabwa. Hatukumkamia.
Kwa mjamkamia.
Hapana. Hata kama umeangalia mpira vizuri, kila mtu anacheza kwenye nafasi yake. Hamna mtu aliyotembea naye mwanzo mwisho. Akienda kwa mtu huyu anakabwa, akienda huku anakabwa.
Pia goli.
Ya, lipo.
Pia nini maana tumeona nafasi watu wengi sana wa timu yenu walikuwa wanacheza nyuma tofauti na Yanga walikuwa wanacheza.
Yanga timu kubwa, hatuwezi kukataa, tunakiri Yanga timu kubwa. Unaweza ukacheza kwa kujisahau wakakufunga, hata nafasi inaonekana wamepata. Pressure yao kwamba Mayele lazima awe mfungaji bora. Inawezekana ndio imefanya sisi tupate matokeo. Walipata nafasi nyingi za kufunga. Tumecheza kwa kuzuia kwa sababu Yanga timu kubwa. Ni hivyo. Ya, asante.